Sasa bwana, nataka tumsaidie Rebeka. Maumivu yake yaishe na arudi katika hali yake ya kawaida. Hilo ndo nataka.
Mimi sina cha kufanya. Sina. Kwa sababu hata ukisema labda sijui nirudishe mapenzi tena kwake ni uongo, kwa sababu katikati yetu hatuna mapenzi. Itakuwa tu najidanganya mwenyewe. Isitoshe ni kosa nilifanya ambalo mimi najutia. Kwa hiyo mimi sina cha kufanya kwa kweli, sina.
Dawa ya moto ni moto, Davis. Hakuna jinsi. Lazima utafute namna ya kufanya. Mimi siko tayari kumwona mdogo wangu kila siku anateseka ya namna hii. Ni wazi lazima utafute njia sahihi ya kuhakikisha Rebeka achanganyikiwi ili arudi katika maisha yake ya kawaida. Ukweli ni kwamba mimi naliona baya zaidi mbeleni kwako, lakini naliona baya zaidi huko mbele kwa Rebeka. Hivyo basi nikusihi tu, kaa kwa utulivu, ufikiri. Ukikosa majibu nishirikishe, nitakushauri nini cha kufanya, lakini kikubwa ni kuhakikisha Rebeka anaishi kwa utulivu na arudi katika maisha yake ya kawaida.
Unaongea nini Adam? Yaani hadi hapa tulipofikia unanishauri ushauri gani wa Adam?
Mzee, sio kitu kibaya kabisa, utakuja kunikumbuka. Yule mtoto anakupenda, atakusikiliza mzee wangu.
Okay. Sawa. So tell me, baada ya kukubali mimi, nini kitafuata? Tell me.
Sasa ndo atakuwa na adabu, atakusikiliza wewe mshikaji wangu.
Adam, nakuheshimu sana. Sana, lakini ushauri ulionipa ni ushauri mbaya ambao mimi sikutarajia wewe kama unaweza kunipa mimi. Sawa, wewe unafikiria ni kitu ambacho kinaweza kutusaidia, lakini nikwambie tu ukweli. Yaani shida haitaondoka, tutaongeza shida hapa. Na bro, hapa tunaongelea mapenzi, hisia. Unanielewa sijui. Moyo wangu mimi sina hisia zozote na Maya. Na wewe hujui kiasi gani Jina amejitoa mimi kwa ajili yangu. You don't know. Na hujui kiasi gani mimi nampenda bro. Ninampenda sana na siwezi kumdisappoint. So please Adam, naomba ishie hapa. Inuka nenda nyumbani, nitakuja nyumbani huko tuongee vizuri. Lakini ujue tu haujatibu. Yaani umenichanganya zaidi.
Enzo, huo ndio ukweli mzee wangu. Yaani ukitaka ule mtoto atulie, kuwa naye kwenye mahusiano. Maana mimi nimeshampigisha sana kelele, hataki kunielewa. Mzee, mimi naenda babu. Ukipata muda ibuka au mtuongee zaidi. Hapa babu.
Nini Mama Eva?
Mimi nina wazo. Unajua nilikuwa natamani kufanya kitu juu ya binti yangu na mkwe wangu. Unajua mkwe wangu anaingia leo hapa kijijini. Ehe.
Haya, unahitaji kufanya kitu gani?
Bibi Tuma, ndio maana nimekuja ili unishauri. Ndio maana niko hapa. Huyu kijana ni mtu mwema sana. Pamoja na yote walioyapitia huko mjini, yeye na Eva, lakini bado wako pamoja. Huwezi kuamini Bibi Tuma, na leo anarudi tena kukanyaga hii ardhi ya hapa kijijini. Ni jambo kubwa sana sana.
Kweli hata mimi na support Bibi Tuma. Unajua Eva leo ameniambia vitu vingi sana. Lakini katika vitu alivyoniambia kuna haja ya sisi kufanya lolote. Yule kijana anaonekana anampenda sana Eva.
Umeona?
Apendana.
Mbona nyewe mnataka kunichanganya? Hebu tuanze kwanza na hili la ndoa.
Tuliongelee. Swala la ndoa tuliongelee.
Umekumbuka usije ukapasua midole bure hapo. Watu wa mjini zanyi.
Unanistua na wewe bwana. Mwenyewe niko bize na mikuni yangu.
Bibi.
Hapo. Haya, ushampigia huyo mtu wa mjini?
Idi.
Eh.
Sasa mimi nimpigie niongee na nini? Mimi sitaki kuongea naye chochote. Mimi nitakwenda huko mjini kuongea naye.
Mimi bado nina maumivu makubwa Ndindi. Halafu unavyoniona hapa sina raha kabisa. Eh? Mimi sio kufukuzwa vile kwenye nyumba ya mtoto wangu. Halafu tizama mpaka leo si wa simu wala si wa kusema chochote. Inakuingia akilini kweli?
Wewe dada, shida zingine unazitaka wewe mwenyewe. Wewe fuata maisha yako. Mbona kuna kazi nyingi za kufanya hapa kijijini? Ah, kumekucha mimi na hii familia jamani.
Nitaua mtu mimi jamani, nitaua mtu hapa. Wanataka mimi niende jela na wataipata. Wai mimi Kasembe, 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 Kasembe. Nikienda jela tuweni wiki moja, siku nitakuwa nishazoea, niacheni zote nitamaliza mwenyewe.
Yaani wewe Zakayo, kila siku mimi nakufundisha kucheza, umeona? Unaweka hapa, unaweka hapa, unachukua hizi, unaweka hapa. Umeona? Si umeona hivyo rahisi? Zakayo, nikwambie kitu. Shemeji yako Bill anakuja. Tunamkumbuka Bill? Anakuja. Na najua utafurahi sana. Ndio. Unajua Zakayo, mdogo wangu, si unajua ninavyokupenda. Yaani nina vitu vingi sana natamani kuongea na wewe Zakayo. Natamani uvisikie, unishauri, Vingine unipongeze. Mimi najua unanielewa, eh? Si ndio? Usijali Zakayo, usijali. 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 Usijali Zakayo.
Bibi Tuma, kuhusu ndoa ninakosa jinsi ya kuzungumzia. Ngoja tumsubiri huyo mkwe wangu Bill akifika, huenda akatuambia chochote. Maana kuhusu familia yake huko kwa wazazi wake ni changamoto. Lakini Bill ye yuko tayari kumwoa binti yangu Eva, hata leo hata kesho, muda wowote. Matamanio yake ni kumwoa Eva.
Jua ni mambo ya kushangaza. Ndoa ni maamuzi ya watu hawa wawili, wao ndio waamue. Huyu kijana huku hatumdai kitu chochote, sasa alishamaliza kila kitu. Sasa kama wao wameamua.
Mimi nataka nikutie moyo Mama Eva. Unajua Eva amepitia mengi kiasi kwamba mengine hata anaweza asikwambie mama yake, lakini anayonieleza mimi, Eva anastahili amani.
Ninajua sana Tuma, na ndio maana kuna wakati naumia mimi mwenyewe. Natamani akija Bill tufanye chochote. Hayo ndio matamanio yangu.
Sikiliza nikwambie Mama Eva, unatamani tufanye chochote kitakachofanyika yule kijana akifika hapa kijijini, tunamshawishi wanafunga ndoa kabisa. Wakitoka hapa wanarudi mjini, mambo tayari. Haya, Wanarudi mjini wameshamaliza kila kitu. Na liko ndani ya uwezo wako Mama Eva.
Suzi! Suzi eh!
Hatari.
Kumekucha.
Yaani nakwambia shuti kijiji kinawaka moto na sio kuwaka. Unarindima. Mnajua kurindima? Moto riri.
Masuzi.
Hatari.
Kwani vipi tena huko?
Sasa tunaona wewe unajichekesha, basi tuambie kinachokuchekesha wewe na sisi tupate kukijua tupate kucheka. Wewe unacheka mwenyewe tu jamani, je?
Kijiji kina mambo hiki. Hivi unajua kuwa ndugu yako yuko hapa kijijini? Ana wiki nzima kajichimbia ndani. Hataki watu wamuone.
Ndugu yangu gani?
Kijiji hiki ndugu yako nani zaidi ya Eva?
Hivi nyinyi mnajua kama mwenyekiti ameniandalia watu mimi waje kuniua?
Kaka, sio kweli.
Kaka, uongozi tu ndo unafanya mpaka mfikie kuuana. Hiyo sio kweli bwana. Tena sio sawa kabisa.
Mimi kosa langu liko wapi? Sasa nasema hivi, nitaanza kumuua yeye kabla yeye hajafika kwangu mimi. Mimi nimemkosea nini kwenye kijiji? Nimekosea nini? Kila analolifanya anafanya, kila anachojisikia kufanya anafanya. Everything you want to do we do. So me why anytime? Kasembe, Kasembe, Kasembe. Nimekuwa kama zana ukiangalia kanisa. Kwa nini?
Kaka, sio kweli. Yaani mwenyekiti amefika mbali kiasi hicho? Huyu anataka tugombane naye. Asote ujinga wa kijiji hiki hapa.
Na lazima nigombane naye.
Hey.
Wewe fikiria ndugu mdogo wangu. Kwenye kula kashinda. Sawa, mimi nimekubali. Mimi sio kiongozi. It's not to leader for this time. You know me? So baada ya kufanya mambo hayo yote, kaona haitoshi. Anataka kuniua. Maisha yangu yamekosea nini? Angalia urithi wote huu wote huu. Mimi nifi, nani atamiliki hapa? Nani atamiliki hapa? Kila siku mimi nimefanya nini katika hii dunia? Mimi nitampa vitu vyenye ladha hiyo tatu chungu tamu na kwa mbali, hapo ataisikia.
Bibi Tuma, hivi unadhani hili jambo litawezekana kweli?
Mama Eva, wewe ni mzazi. Inabidi upiganie kwa bidii maisha ya mtoto wako kwa njia moja ama nyingine. Hakikisha huyu kijana anamuoa Eva. Usipepese pepese kope. Usigeuze geuze macho, ni hivi. Hakikisha huyu kijana anamuoa Eva.
Mama Eva, Bibi Tuma yuko sahihi. Mimi naongea na Eva vitu vingi sana. Katika vitu nilivyoongea na Eva, aliniambia yeye na Mama Bili hawapatani kabisa. Yaani Mama Bili anahakikisha Eva haolewi na Bili. Na mimi shemeji yangu mbona yuko sawa tu. Mimi nikwambie kitu. Hapa tunatumia njia hiyo hiyo moja. Tunahakikisha shemeji yangu akifika hapa lazima amuoe Eva.
So dakta.
Sasa naanza kupata akili. Tuma, nenda kamwite Eva aje hapa sasa hivi.
Umemaliza. Kwa elimu.
Yaani haiwezekani. Yaani Eva awepo hapa kijijini na sisi tusijue chochote.
Mimi ni rafiki mzuri sana wa Eva na najua kila kitu, lakini yeye kuwepo hapa wala asipokuwepo nyinyi haiwahusu. Yaani mwacheni kama alivyo.
Makubwa Mama Suzi. Kwa hiyo sisi